Wengi tunafahamu mwanadada Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anahangaika kwa kipindi kirefu sana kutafuta mtoto bila mafanikio yoyote. Sasa kipindi hiki akiwa na msanii Whozu alishika mimba mbili mfululizo. Mimba ya kwanza ilitoka na alitoa sababu ya mimba hiyo kutoka ilikuwa ni stress ambazo Whozu alimpatia, kwani walikosana na wakakwazana kidogo na ikasababisha Wema Sepetu mimba ile ikatoka. Sasa baada ya kipindi kifupi tu Wema Sepetu alishika ujauzito wa pili, na huo ujauzito wa pili akaambiwa apigwe bed rest, na akakaa bed rest ili mradi tu kulea ujauzito wake kwa ukaribu. Lakini pia alimshukuru mume wake ambaye ni Whozu kwa kumletea nesi ambaye alikuwa akimsaidia hapo nyumbani, lakini pia akiwa anamwangalia kwa karibu zaidi. Sasa hii mimba ya pili imeharibika kwa mara nyingine tena, na itakuwa ni mimba ya pili kwa msanii Whozu ukiachana na hizo zingine ambazo zimewahi kuharibika hapo nyuma. Lakini maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamekuwa yakimuumiza sana mwanadada Wema Sepetu, kwani swala la kupata mtoto ni kitu ambacho anakitamani sana, lakini mpaka sasa hivi hajafanikiwa kabisa. Mimba zake zinashika lakini hazifiki wakati wa kujifungua, zinaharibika na kutoka. Sasa Wema Sepetu hicho kimekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza sana, na amewahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna watu ambao wanamkejeli na kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana na kinaendelea kumtafuna ndani kwa ndani. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Wema Sepetu anaendelea kukijutia mpaka dakika hii, anadai kuwa huenda ni laana ambayo marehemu Kanumba alimwachia, kwa sababu Kanumba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitamani sana kuzaa na mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia Wema alishawahi kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa alitoa mimba mbili za Kanumba, na kipindi hicho Wema Sepetu alikuwa bado wa moto kweli kweli, yani ubinti ulikuwa bado unamsumbua na hakuwa tayari kwa kipindi kile kupata ujauzito. Hivyo basi alitoa mimba mbili za Kanumba, na Kanumba alikasirika sana na ikapelekea wawili hao kuachana kwa sababu walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hicho ndo kitu ambacho Wema anaendelea kukijutia mpaka dakika hii. Labda huenda ni laana ya marehemu Kanumba ambayo amemwachia na ndiyo inapelekea mimba zake zinaharibika mara kwa mara na hafanikiwi kabisa kupakata mtoto wake kama anavyoona wamama wengine wanavyofurahia watoto wao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.